Viongozi mbalimbali wa wilaya ya Kati wakifuatana na mkuu wa wilaya ya Kati wametembelea maeneo ya maonesho ya Nane Nane yanayofanyika Kizimbani kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Akizungumza, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis anasema lengo kuu la ziara hiyo ni kujifunza na kusema kuwa watayafanyia kazi mambo mapya waliojifunza kwa siku hiyo walioyaona katika maonesho hayo, na kuahidi serikali kuwa watahamasisha vijana katika maeneo yao kwa mambo mapya walioyapata.
Tuko hapa DC, watendaji wa halmashauri, wilaya, madiwani na masheha wote. Sisi ndio viongozi wa wilaya Kati. Tumekuja kujifunza sisi tuone, ili tutakapokwenda kwa wananchi tuwe tunawaambia kitu ambacho si wenyewe tumeshakifahamu au tumeshakiona. Lakini la pili, tutakuja na wanafunzi kesho. Tutachukua wawakilishi wa wanafunzi kutoka skuli zetu za wilaya ya Kati. Tunachotakiwa kukichukua hapa kama changamoto ni kwamba kile tulichokiona, tulichojifundisha, twende nacho, tukakae na wenzetu, tuwaelekeze, tuwawezeshe, tuwasaidie ili kila mmoja aweze kutekeleza hili.
Aidha, mkuu wa wilaya ametoa wito kwa viongozi wenzake.
Wito wangu kwa jamii, kwanza hizi siku tatu zilizobaki tuzitumie. Kwa wale ambao hawajaja basi waje. Kikubwa nilichojifunza hapa ni ile inayoitwa kitchen garden. Ile ni kitu cha msingi kwetu, kwa sababu kwenye ile tunaweza tukasave pesa na tukazitumia kwa mahitaji mengine. Kwenye eneo lako dogo unaweza ukafanya mambo mengi. Lakini kwa sio wa wilaya ya Kati na kwa wale wenye kipato cha chini, tumejionea pale kuna tenki la maji lililotengenezwa kwa kutumia rasilimali ambazo sisi tunazo, miti tu kidogo, plastiki, majani, lakini tukaweka sim tanki ambayo inaweza ikanyeshea mboga mboga zetu na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa tulichojifunza. Lakini kitu chengine ni kwamba tunao uwezo wa kufanya biashara kwa eneo dogo kupitia kilimo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati Mohamed Salum anasema kuwa ni vyema kwa jamii kuwa wazalendo kwa taifa lao na kuthamini vitu vya kwao.
Mapinduzi ya Zanzibar imeweka eneo hili maalum kwa ajili ya maonyesho ambayo yanaonyesha zaidi ile dhana au starehe ya kilimo ambacho tumekuwa tuko nacho siku nyingi. Kwa hivyo leo hii kwa pamoja kabisa viongozi wa wilaya ya Kati tumekuja hapa kwa pamoja kuja kuangalia yale ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa kwetu ni faida na ni mafunzo. Tuwe wazalendo, tukipende chetu mpaka tukichukie cha wenzetu. Kitendo cha kuja katika maeneo haya ya maonyesho kwanza kinaonyesha uzalendo, lakini pili kitatuonyesha historia yetu tunakotoka. Kilimo ni uti wa mgongo katika nchi yetu hii. Kwa hivyo wito wangu kwamba tuje katika haya maeneo, tutapata kuelimika na kuona mambo yalivyo na namna gani tunaweza tukarahisisha kuweza kuepuka ili balaa la njaa ambalo halitakuja kwa namna hii ya kilimo.
Madiwani na masheha wa wilaya ya Kati wanaelezea walichojifunza katika ziara hiyo.
Nufaisha mambo mengi. Kwa kweli nilifika sehemu nikakuta kitu ambacho nakisikia tu katika masikio yangu. Kuna zao moja ambalo linaitwa ni vanila. Hili zao la vanila mimi nilikuwa nalisikia na sikudhania kama yale niliyokuwa naambiwa, lakini leo nimejionea na nikagundua ni zao ambalo linaweza kumwezesha mwananchi akaweza akawa na kipato cha hali ya juu. Vanila ina uwezo wa kutoa kilo shilingi hata kufika 700,000 800,000 na kuendelea vanila. Lakini pia nimeweza kujifunza kuna mambo kama haya, tumeona maboga makubwa ambayo yanaweza kuimarisha uchumi wetu. Lakini si hivyo tu, mihogo kama nilivyokwisha kuelezea pia nayo inaweza ikatusaidia sana katika soko letu kujenga uchumi.
Mimi ni mkulima wa muhogo, lakini leo nimeletwa panapo muhogo wenyewe kwa kuja kufunzwa, ambao muhogo kama tunavyopanda sisi na tulivyoyaona hapa. Sisi jambo tunafanya kigongoni chetu kikubwa, lakini hapa kidogo sana. Kile tunafanya sisi mara moja, hapa ni mara tatu au mara nne kile kile. Kwa vile yuko kijana mmoja, yeye ni mwalimu wa kazi hii kutoka Misri nadhani hawa, kamekuja hapa Zanzibar kuja kutuonesha ile hali iliyo. Kwa kweli inaridhisha, kwa sababu imeonyesha mbegu ya viazi ambao sisi tunatafuta refu kama hivi kuzika. Hapa tumeonyeshwa labda nchi tatu au nchi mbili, na Kwa kiasi ya wiki mbili inakuwa tayari mambo na vinazaa sana kuliko tunavyofanya sisi. Sasa ni moja, baada ya kuondoka hapa nende niwaeleze wenzangu na mimi nionyeshe mfano, bwana, watu hufanya kama hivi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, muda uliobaki ni wa kwako wewe kutembelea maeneo ya Kizimbani Nane Nane ili nawe upate kujifunza vitu mbalimbali katika maeneo hayo. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.